Nikasema nikutafute wewe ukiwa kama moja ya watu nguri kabisa wanafahamu mengi kunako mipira yetu ya ndani na sambamba na mipira ya nje. Tathmini yako ipoje? Ujio wa BENCHIKHA unaionaje? Simba ni mtu sahihi kuweza kuvaa viatu vya kocha Robertinho?
Viatu vya Robertinho naweza nikasema vimepata mtu sahihi kabisa, yani viatu vya Robertinho kwa BENCHIKHA yani ni viatu sahihi kabisa, kwa sababu BENCHIKHA sio kocha mgeni masikioni petu au machoni petu, kwa sababu alitoka USM Alger na hamna mtu ambaye haifahamu USM Alger na ukubwa wake na the way ambavyo USM Alger alikuwa anafanya vizuri ilivyokuwa chini yake mpaka kuweza kuingia final ya kombe la shirikisho ambao alicheza na Young Africans na kuweza kutoa ubingwa huo. Aliweza kutoka sare na Young Africans na yeye kule kwenda aliweza kumfunga hapa Young Africans na yeye kwenda kutoa sare kule. Kwa hiyo ni kocha ambaye ni ana CV kubwa. Naweza nikamfananisha na kocha Nabi. Naweza nikamfananisha na kocha Nabi kwa sababu CV zao kama zinarandana hivi. Yeah.
Maneno yamekuwa ni mengi ama majina yamekuwa ni mengi ambayo yalikuwa yanaorodheshwa, huenda wangekuwa kuwa makocha wa klabu ya Simba, na alisikika hata afisa habari wa klabu ya Simba ndugu Ahmed Ali kunako baada ya kumalizika kwa mechi ya Simba dhidi ya Namungo alisema kuna majina mengi ambayo yapo mezani na jina kubwa ambalo lilikuwa linapendekezwa na wengi ni aliyekuwa kocha wa klabu ya Yanga Nasri Nabi, lakini leo tunaona kwamba BENCHIKHA ndiye kocha wa klabu ya Simba. Labda unahisi kwa nini hajawa Nabi? Wengi walitamani labda huenda angekuwa Nabi.
Unajua kitu kimoja. Kocha Nasreddine Nabi naweza nikasema kwamba ni kocha ambaye wakati akiwa Yanga alikuwa na mapenzi na timu, yaani ile timu kwa ufupi aliipenda, sawa. Na nafikiri wewe mwenyewe ulikuwa unaona tambo zake kipindi hivyo alipokuwa Jangwani, alipokuwa kwa wananchi, ulikuwa unaona tambo zake, ulikuwa unaona vijembe vyake kwa piga jirani zake pale wa Kariakoo. Na ni ngumu tena kwa kocha Nabi kwa sababu kocha Nabi aliweza kuondoka Yanga, alikuwa ameshafanya kila kitu, ameweza kuisimamisha Yanga, ameweza kuipa unbeaten za kutosha. Yanga imekuwa timu hatari mpaka hata nje ya Afrika, sio ndani ya Tanzania, sio ndani, hata nje ya nchi yetu Yanga imekuwa ikiogopwa na ikifahamika kwa uzuri. Yote ya nini? Yote yamefanyika na imefanyika chini ya kocha Nasreddine Nabi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni kocha ambaye aliweza kusimamisha Yanga, na ingekuwa ni jambo la kushangaza sana kama yeye angeweza kurudi nyuma na kama si kwenda mbele kuweza kuja tena ya nani kabla ya Simba Sports Club, Kwamba kwenda kwa majirani ingekuwa jambo la kushangaza sana, kwa sababu yeye sasa hivi anachoangalia si kurudi nyuma tena, anachoangalia sasa hivi ni kwenda mbele, kuweza kupata timu ya mbele ili aweze kujiongezea CV yake, aweze kutanua CV yake na ili azidi kufahamika zaidi, kwa sababu tukumbuke kwamba alitoka El Merreikh, sawa, akaja Young Africans, umeona akafanya vizuri na Young Africans, ameweza kucheza final ya kafu kombe la shirikisho, kubahatika kuchukua ubingwa, lakini ameweza kucheza fainali. Ni CV kubwa sana, mpaka Kaizer Chiefs walikuwa wanamhitaji, lakini mwisho wa siku walitimkia FAR Rabat. Kwa unaona kabisa ni kocha ambaye anaangalia mbele zaidi, na ukiangalia pia ni kocha ambaye kila kitu, yaani ni kocha ambaye anapenda pesa. Sawa, hamna mtu ambaye hapendi pesa, hata wachezaji pia wanapenda pesa, umeona makocha pia. Kwa hiyo ni kocha ambaye alikuwa anahitaji kuongezewa mshahara wakati yuko pale Young Africans, na kipindi cha kipindi fulani hivi wakati yuko Yanga, Simba ilikuwa inapitia depression ambayo ni kubwa kidogo, ambao wao walikuwa wanasuasua katika mishahara na nini, kuweza kufanya usajili, kila usajili wao unakuwa ni anado, wanashindwa kujua yupi aende, yupi aende naye, yupi amsaini na nini, yote kutokana na kutoweza kujitosa na kuweza kujikamua kwenye kipengele cha fedha. Kwa hiyo Nabi kwa sasa hivi kutokana na CV yake lazima hahitaji pesa nyingi, tunaelewa vizuri, mshahara mnono, na klabu zetu hizi tunazijua kutoa mshahara mnono kwa kocha kama yule mwenye CV ile ni jambo gumu sana, sawa. Lakini kwa BENCHIKHA alikuwa anahitaji pesa nyingi kidogo, lakini wameweza kufikia makubaliano, wameweza kumchukua na kumpa sign, wameweza kumpa kazi ili kuja kuwa head coach wa Simba eh? Na ni jambo zuri pia, umeona. Kwa hiyo tutarajie mengi, lakini yao watu kuongea mengi kwamba watu walikuwa wanatarajia Nasreddine Nabi sio kitu rahisi kama watu wao wanavyofikiria kwamba basi wao wakifikiria hili basi iende hivyo hivyo. Si jambo rahisi sana kuweza kumchukua kocha kuweza kumleta pale. Wachezaji sawa, lakini sio kwa kocha, kwa sababu kocha ni mtu wa ndani, ni mtu ambaye anajua mbinu, anaelewa vizuri. Sawa, inafaa na angeweza kuja pale na kusimamisha, lakini tuangalie pia na upande wa pili. Yeah.
Kumekuwa na kawaida mara baada ya kocha mpya kuingia kwenye klabu, mara nyingi kunakuwa anakuwa na mifumo mipya. Hii imeweza kuonekana hata kwa aliyekuwa kocha wa klabu ya Simba Robertinho Oliveira, pindi tu alipokuja alikuwa anajaribu kuwakataa baadhi ya wachezaji. Tumeweza kuona hata alipokuwa anasema kwamba coach nani Chama haendani na mfumo wake. Hii imekuwa imezoeleka kwa makocha wengi mara baada ya kuweza kuingia kwenye vilabu vyetu. Tutarajie kwa BENCHIKHA huenda akajaribu kuselect baadhi ya wachezaji kwamba waendani ama wafai kuwepo kwenye kikosi cha Simba.
Hilo tulitarajie kwa 100% kwa sababu kila kocha anapokuja kwenye timu, anapopata timu mpya au ajira mpya, anapokuja anakuja na mfumo wake yeye ambao anapenda kuutumia. Cha kwanza anaangalia timu ina falsafa gani, sawa, anaangalia na falsafa yake, je, zitaendana au haziendani, alafu anaangalia kipi abadilishe. Na kurudisha nyuma kidogo kwa kipindi ambacho Pep Guardiola anakabidhiwa Manchester City, anakwenda anapewa Manchester City, ulikuwa unaona kabisa Manchester City ambavyo ilivyokuwa inacheza hapo awali, alafu umeona kabisa Manchester City ambayo inacheza chini ya Pep Guardiola. Kuna vitu amevibadilisha sana pale mpaka sasa hivi Manchester City ni timu hatari huko Ulaya, inatikisa mpaka vigogo wenyewe wanaogopa kukutana nayo. Ndio itapokuwa kwa BENCHIKHA, sawa. BENCHIKHA pale atapoingia lazima ataangalia falsafa ya timu. Timu ina falsafa gani? Je, kila timu ina falsafa yake. Kuna timu ina falsafa yake ni kukimbia sana, kuna timu falsafa yake ni kupiga pasi nyingi, kuna timu falsafa yake ni kutumia counter attack sana. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kila timu ina falsafa yake. Kwa hiyo yeye ataangalia, je, hii falsafa hii nikiongezea kidogo au niachane nayo nikiweka falsafa yangu, je, wataweza kuingia katika mfumo ambao mimi nautaka? Kwa hiyo atakaa na kubadilisha kidogo na kuongeza vitu au kupunguza vitu, lakini tutarajie kwamba naye yanaweza yakaja yale yale ambayo yeye ambayo yamepita kwa makocha wengine kwamba huyu mia ni fai, huyu mia ni fai, na mhitaji huyu na mhitaji huyu na mhitaji huyu, ili vitu viende sawa.
Yamesikika baadhi ya maneno ya washabiki wa klabu ya Simba wanasema kuja kwa BENCHIKHA kama amechelewa hivi. Tunafahamu ya kwamba kesho klabu ya Simba inakwenda kucheza mchezo wake wa kwanza kwenye hatua ya makundi pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya ASEC Mimosas. Binafsi unaonaje, kweli BENCHIKHA amechelewa? Wengi walitamani kwamba kumuona walau wiki moja ama siku 5 kabla ya mchezo kesho. Hii kwako imekaaje? Simba imechelewa kumpata kocha mpya?
Simba sio kuchelewa, sawa. Simba haijachelewa. Unajua ile ni injini kubwa, yaani kama unavyoona mtu anakwenda kufanyia operation ya kichwa au operation ya moyo, sawa. Hivyo vitu viwili, kichwani kuna ubongo, unaona, na moyo na kifuani hapa ndo kuna moyo upande wa kushoto. Kwa hiyo lazima cha kwanza upate madaktari bingwa, hilo la kwanza. La pili, lazima upate wasaidizi ambao wanajua kazi yao. Kwa hiyo kwa jambo la kocha, kocha ndio muhimili au ndio engine ya timu. Yaani kocha akisema kwamba akipanga kikosi vibaya, basi timu inafanya vibaya, hata kama itajitahidi kuweza kufanya chochote kitu, lakini lazima itafanya vibaya kutokana na mfumo wake ambao amekuja nao. Kwa hiyo Simba walikuwa hawapaswi kukurupuka, walikuwa hawahitaji kukurupuka, sawa bana. Yaani walikuwa hawahitaji kukurupuka katika jambo kama hili, lazima walikuwa wanatumia maamuzi ya busara, lazima wakae chini kama cabinet waweze kujua kwamba kipi tufanye. Majina yalikuwa mengi kama walivyosema, kweli tulisikia hadi Sven Vandenbroeck walikuwa wanamtaja sana mpaka yeye aliweza kutweet na kutweet kwamba yeye hakuna mtu mwingine zaidi ya yeye. Umeona bana. Na pia hata na Nasreddine Nabi, lakini wao wanakaa wanaangalia kama cabinet, tunafanyeje? Nabi tumeona uchezaji wake, Sven Vandenbroeck tumeona uchezaji wake, tunafanya nini ili kuweza kuipa heshima Simba, ili kuweza kuisimamisha tena Simba kurudi katika makali yake yale ambayo yamezoeleka. Sawa, kwa lazima watulie, na ndio maana umeona ni jambo ambalo limechukua muda kidogo, na yeye pia ndio wasawa yeye kuona wachezaji na imani kama kufika huenda labda ameshafika, au kama kufika anaweza kafika hiyo kesho na kuweza kuiona timu sawa inapocheza, anaona kabisa hii timu niliyokabidhiwa ambayo nimepewa ajira niifundishe kwamba hii ndio mfumo wake. Kwa hiyo kama inatumia mfumo huu, basi hapa ni kitu kidogo tu kinatakiwa kibadilishwe, ama la kuna mchezaji yule pale anatakiwa atoke, umeona, aingie huyu, sawa, huyu kama mbadala, huyu afanye hivi, yeye ndo ataona hapo. Lakini Swala la kuchelewa, narudia tena kwamba sio kuchelewa, bali kwamba hili jambo linahitaji utulivu, sio la kukurupuka, kwa sababu na imani wangekurupuka yangekuja tena maneno mengine kwamba wanachukua tu watu bila kukaa kushauriana, bila kufanyia uchunguzi. Lazima jambo kama hili lifanyiwe uchunguzi, sawa, wajue wanafanya nini. Tunaona klipu za wachezaji, lakini sijai kuona klipu za makocha, kwamba kocha huyu anafundisha hivi, anafundisha hivi. No, sawa. Kwa lazima mtu nafuatilia kwamba kocha alifundisha timu fulani. Je, wakati timu inafundishwa ilikuwa chini ya kocha huyu, ilikuwa inafanyeje katika ligi? Ilikuwa katika mashindano ya kimataifa inafanya nini? Ilikuwa inafanya nini? Baada ya kutoka hapa labda akaifundisha timu nyingine, labda alifundisha Namungo. Namungo ilikuwa inacheza vipi chini ya huyo? Ilikuwa inafanya inapata mafanikio gani katika mechi za kimataifa? Lazima wachunguze, alafu mwisho wa siku ndio waweze kumpa ajira, ndipo waweze kumpa mkataba. Yeah.
Sawa, tumalize na hii ya mwisho. Tunafahamu ya kwamba mpaka sasa klabu ya Simba haipo vibaya sana kwenye msimamo wetu wa ligi, lakini washabiki wengi kama vile wanalalamika timu yao inacheza lakini hawana furaha, hauchezi ule mpira ambao wa burudani kama wanavyocheza wenzao wananchi. Tutarajie mabadiliko kwenye kikosi cha Simba mara baada ya kuja BENCHIKHA.
Mabadiliko lazima, kwa sababu cha kwanza wachezaji watahitaji kumuonyesha kocha mpya kwamba mimi nafaa kuanza kikosi cha kwanza. Kwa hiyo watacheza katika ile nguvu ya yani hadi kasi ya mwisho kabisa, kwa sababu wanahitaji kumwaminisha kocha wao kwamba mimi nafaa kuingia, mimi nafaa kuwa mbadala wa fulani, mimi nafaa kuwa mbadala wa fulani, hebu niangalie hapa. Ndio watu watafanya kwa kipindi cha huyu kocha wakati anaiangalia timu, aidha wakiwa mazoezini, aidha kwenye mechi. Kuna watu watajikakamua sana ili waweze kupata namba katika nini, katika kikosi hicho, japokuwa atakuwa anaona, anaonyeshewa bwana, hiki ndio kikosi ambacho tunakianzishaga mara nyingi, tumezoea kukianzisha hiki kikosi. Yeye atakaa ataangalia mmoja mmoja, kila mmoja baada ya mmoja, anaangalia, anajua yes, hapa katika hiki kikosi cha kwanza kuna watu wawili tu ambao ndo wanafanya vizuri, au watu watatu ndo wanafanya vizuri, ila wengine walobaki hamna kitu, au kuna watu hawa wawili hawa hawafanyi vizuri, hawa wawili wamechoka, niingize hawa, hawa wanne wamechoka, niingize hawa kwanza wapumzike. Ndio yeye atakaa atajua. Ila swala la timu kubadilika, lazima timu itabadilika kutokana imekuja kocha mpya. Kila mchezaji anahitaji kumuonyesha alichonacho kocha mpya, anahitaji kumuonyesha kwamba mimi naweza kuingia kikosi cha kwanza, naomba unipe imani yako. Kwa hiyo kila mchezaji atacheza katika ile hali. Kwa hiyo tutarajie pindi ambapo ataweza kusimama katika benchi la ufundi, tutarajie mabadiliko katika kikosi cha Simba, watacheza vizuri eh.
Kauli yako ya mwisho.